Ndio nawaambia Wakenya, mkitaka saa hii mtu mwenye anaweza okoa Kenya ni Sifuna peke yake. Hata sisi Wajaluo tumeacha mambo yote, tumeambiwa tunasimama na Sifuna. Na kama Sifuna yuko kwa debe, mimi sipigi kura, napigia tu, napigia nani peke yake, napigia babu kwa sababu peke yake na naenda nalala kwa nyumba yangu.
Na baba. Na baba. Na baba. Usiku acha chang'aa. Usiku acha chang'aa.
Mr. Speaker, ni kitu inauma. Sifuna venye amekula hiyo vumbi yote, ametembea, amepigwa tear gas, alafu mtu mwenye amejifungia kwa nyumba ya mama yake anakuja kusema hata mimi nataka kuwa president. President ya nani? Enda kwenyu, hiyo hatukubali. Hata mimi nataka kuwa president. Kalonzo, wacha nikuongeleshe kwa Kikamba. Kitu tunaweza kukupatia kwa hii kitu ni vice president pekee. Kama utaka hata tukubembelezi, enda kabisa, enda ukae huko kwa mlango. Kwa sababu hoja hii sema Kalonzo, kama unataka kukua vice president, anza kuweka Wakamba pamoja. Kama wewe mwenyewe hujai Wakamba, weka Wakamba pamoja. Sifuna mtoto mdogo huyu mwenye mnaita na pesa. Sifuna walio alikuwa wamesambaratika wote, ameweka walio pamoja. Kuna walio wako tu hapa Jakarta wenye wanaitwa Wafula na wengine Wanjala. Wale watu mimi nawaambia leo, hao si Waluya. Mama yao walikuja na mimba in Western Region, huyo mtu akapatiana utamu akaweka makucha ndio akaitwa Wanjala. Lakini Mluya real mwenye amezaliwa ametahiriwa saa 11, ametoa manguo akatahiriwa na akalala kwa mtoni, hawezi pinga Sifuna. Kitu ya huyo kijana amefanya bwana, hakuna mwenye shai tingiza Ruto venye ametingisha saa hii. Mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, saa hii najua mnapenda Ruto, sijakataa. Asanteni, mpendeni. Mungekuwa mnapenda William Samoei Ruto, mlikuwa mnapenda Raila venye mmependa William Samoei Ruto hivi, Raila angekuwa president mara 100. Lakini ujinga yetu yenye tuko nayo danda, mnapenda mtoto mwenye si wenyu. Na Raila ndiye alikuwa ameleta democracy hapa Kenya, ndio tunaongea hapa. Mko mnampenda. Hata wenye unapiga hapa two term walilala na kura ya Raila Amolo Odinga. Na tunaweza hesabu hapo kwa kamera. Mtu kura yake ni ya Siaya na analala hapa Jakarta two term. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Watu wenye wamefanya Raila akakufa, sasa ndio wanataka kufanya tena huyu mzee mwingine mwenye amebaki hapa kufa. Sijana huyu mzee alianguka. Aliona tu Gladys Wanga hivi. Aliona tu Gladys Wanga hivi, mzee akaanguka akafaint. Akaona Opondo Kaluma hivi anajaribu kubebwa hivi, tena akaanguka chini. Kwa sababu wao watu ndio wamefanya Wajaluo wanapigana. Gladys Wanga, nataka nikuambie, hata wewe umezaa na wewe ni mama. Huwezi chukua watoto wa watu wanapigana, wewe na Opondo Kaluma. Opondo Kaluma anaongea kizungu mingi na Opondo Kaluma mwenyewe shule yenye iko karibu na mlango yake ina maji. Watoto wa shule wanabeba na maji wakaenda nayo. Juzi tumeenda Homa Bay, wanasema maendeleo yuko. Bwana, tulikula vumbi, mimi nilitoka huko kama makende yako kuna vumbi tupu. Nilichapa vumbi hadi kwa makende, nilienda tu nikaoga na jiko. Kama nadanganya videos niko na hapa. Mimi nilienda kwa rally. Ndugu yangu, ile sika ile hata walio wametushinda na mabarabara. Sijaiona barabara kama hiyo in Western Region. Barabara ni chafu na mdomo ni ngumu. Pesa wenye wanapatia nayo goods bali watengeneze nayo barabara. Juzi wameharibu 30 million ya kupiga watu kama sisi mtu uwe. Mimi Gladys, hata ukiniua mimi ni mtu wa Homa Bay. Ukiniua mimi ni Mjaluo. Na mimi siwezi kufa kabla hujaniua wewe ndio utakufa. Mimi siwezi kufa. Mimi niko na roho ngumu kama paka. Mimi Mr. Speaker, nikimalizia, ati huyu Gladys Wanga anatuma sahi pesa hapa Jacaranda, hata anapingwa. Bado hujapingwa wewe mama. Hujapingwa. Na hiyo vitu ulianzisha Wanga utamaliza peke yako. Sisi Raila alikuwa ameweka watu pamoja na kila mtu akona freedom ya kuuza sera yake. Opondo Kaluma, je, nani hawezi kuja kwa hiyo chama yenu? Hatuwezi kuja ndo mpatie sumu. Hatuwezi kubali nani aende tena kwa ODM apatiwe sumu akufe. Hawezi, tafadhali akae hivyo. Sifuna usiende huko. Na Sifuna, hii ndio wakati wako. Mtu asikudanganye. Ukiharibu hii chance, hata sisi kijana wetu babu anakuja. Ako hapo nyuma yako tu, ako tu kwa matako yako hapa anakuja. Sasa jipange hii mwaka. Na sisi tutakusupport full. Kila kitu yetu tutakusupport nayo. Wenye waongee waongee tu. Uzeni huyo Ruto wenyu. Ruto ni kama kwenda kuuza nyama ya nguruwe kwa msikiti. Nani atanunua? Ruto huwezi uza. Ingekuwa basi wako na ground, kwa nini walikuwa wanatuwekea goons? Bwana, tusidanganyane hapa. Gladys Wanga ni muuaji, Opondo Kaluma ni muuaji, Plastika ni yao ni wauaji. Alafu anaenda pale ati nimeona vibaya sana kama venye watu wamekufa. Shame on you mama. Gavana matako yako.